Kama Raila akifika pale itakuwa nini? Mimi nilikuwa najua Gachagua anatoa taiji na Ruto anatoa ile style yake inaitwa soki. Wakati Raila wa Kenya tumekubali Raila Amolo Odinga ni president wa Kenya. Sababu gani? Raila ni president sababu gani? Raila anatetea uchumi sasa inarudi chini. Ya pili, Raila anataka 6,000 yetu ikuje. Ya tatu, Raila Amolo Odinga serikali yake watoto wangekuwa wanazaliwa mapacha mapacha mapacha. Ya nne, Raila Amolo Odinga, serikali ya Raila Amolo Odinga sitima ingekuwa ukilipa 50 unapewa unit 100. Serikali ya Raila Amolo Odinga sisi sote hatungekuwa tunalipa rent. Serikali ya Raila Amolo Odinga tungekuwa tunachota unga kwa barabara tukikula. Serikali ya Raila Amolo Odinga mifereji yote ya maziwa ingekuwa kwa mlango yako, unachota mfereji na maziwa unakunywa. Serikali ya Raila Amolo Odinga ni serikali ingekuwa inasikana na Yesu. Unakufa unaingia tu kwa nyumba yako ya mbinguni direct, sababu Raila amesha negotiate na Yesu mbinguni. Ya mwisho, serikali hii ya William Ruto, tafadhali enda kwa hospitali, weka dawa kwa hospitali. Mimi sikui mgonjwa, sina pesa, nimekata NHIF, nimekata NSSF, nimeko na KRP, ninaenda huko nalipa pesa pale, natolewa hapo ndani, nanunua kwa chemistry ya daktari. Will not work. Serikali ya William Ruto, watu wenye wanafanya kwa serikali wamefungua chemistry. Ija serikali ya William Ruto wanaongeza kutengeneza tu mamochari. Hakuna mahospitali ya afya, ni mochari, mochari, mochari. Mama Lucy iko mochari tatu, Kenyatta iko mochari nne, Shakahola iko mochari na burial place. William Ruto, mimi nataka hivi kabla sijakufa, William Ruto, nataka munipatie burial permit na death permit na yote nikae nayo, ili nikikufa nikuwe nimeona kopi na macho yangu. Asanteni sana.
Haya. Malizia.